Tumezungumza vingi sana. Kwa kweli sasa turejee kwenye hili hapa. Majuzi kati hapa nilimuona msanii, so niliona, tulishuhudia wote. Alikiba amezindua redio yake, kwa maana kuingia moja kwa moja kwenye biashara ya mziki, ya media. Watu wamekuja wengi wakaanza kusema kwamba kwa nini wasanii wanaanza kuingia wote huku, kwa nini wote wanaona kama ni biashara ni moja tu ambayo ni media na nini, hakuna biashara zingine. Kuna ambao pia wamempongeza Alikiba kwa kuona kwamba huko alichelewa na bidi kweli ana deserve kuwa na chombo cha habari. Kwako wewe kwanza, ulivyozipokea hizi taarifa, ulivyoziona, ulizichukulia vipi hasa na ulizipokea vipi?
Mimi nimefurahi. Unajua mimi ni muumini wa maendeleo, eh? Na uzuri media ni biashara. Mtu anapofanya biashara hujakatazwa. Sheria zetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinakuruhusu kufanya biashara yote mradi iwe ni biashara halali. Kama amefungua media, mimi nimeona nimpongeze na nimempongeza, ajitahidi kuipush kwa sababu media inahitaji kiki, inahitaji nini, inahitaji vitu vikubwa yani vile. Ili kwa sababu kuna media ngapi Tanzania? Nyingi sana, lakini ukianza kutaja media favorites ambazo zinapendwa na watu ni chache, 2, 3, 4 hivi hazizidi. Kwa hiyo atakuwa ana kazi kubwa ya kuja kushindana na washindani wake ambao sasa wako sasa hivi wameshika soko vizuri. Kwa hiyo atakayejitahidi na yeye alishike soko la media, lakini kuna biashara unajua sasa kila mtu na riziki yake. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo anatoa. Kwa hiyo kusema anakuja kushindana na mtu, hapana. Biashara unafanya, lakini riziki Mungu ndo anatoa. Anataka atajua ampe nasibu ngapi, sijui ampe kusaga sijui ngapi, sijui nini ya. Kwa hiyo hivyo kila mtu ana riziki zake.
Crown FM, Crown Media, kuna watu ambao wanaona hii media imeanzishwa kama competitor Wasafi direct, kwa maoni ya watu, lakini sio mimi. Unadhani Ali ameanzisha hii media kwa willing, ama tukubaliane na yale maneno ya watu wa vile ambavyo wanazungumza kwamba imeanzishwa ili kuwa competitor wa media fulani?
Mimi sidhani, kwa sababu Ali yeye ni mtu ana akili zake timamu. Na ukiangalia Nasibu ana njia nyingi sana za kufanya, na wewe mwenyewe unajua. Akisema eti afanye kwa kushindana, mimi sidhani kama atapata faida. Kwa sababu mwisho wa siku unatakiwa ufanye biashara yako kwa kumtegemea Mungu na kwa kuona wewe wapi unataka kwenda, sio unafanya kwa kushindana na mtu fulani. Kwa sababu kushindana na mtu fulani huwezi. Nasibu tayari ameshafanya vizuri kwenye media, nadhani ndo media namba 1 sasa hivi kwa Tanzania. Ina utazamo na ufuatiliwa chochote kile, unajua wewe. Amekuta media ngapi? Makubwa kongwe, umeelewa? Kubwa kongwe zina mabajeti ya mabilioni. Umeelewa? Amekuja yeye amekuwa namba 1, anafanya vizuri sana, amefanya vizuri sana, ameshika kila engo, anafanya kazi serikali. Kwa hiyo ni namna gani unaona? Na kitu kimoja tu usichokijua, unajua kuna kitu kimoja wanasema nyota, Nasibu ana nyota. Nyota anatoa Mungu. Riziki hizo unaziona anatoa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema anakupa bila ya hesabu. Sasa yule mwenzetu Mungu akampa bila ya hesabu. Kwa hiyo kile anachokifanya kinakuwa ni kitu chenye mafanikio. Kwa hiyo mwingine unafanya kwa jitihada za kuomba, huwezi kushindana naye. Lakini mwisho wa siku Mungu ndo anayetoa. Yes.
Wanasema jitafutieni nami nitawasaidia, kitu kama hicho. Unamwona Ali akifanikiwa huku kwenye biashara ya media?
Sasa kufanikiwa ni namna gani mwenyewe atakavyokuwa unajua media ni kitu kigumu sana. Ni kitu kigumu sana kufanya mpaka ifikie jamii eti ielewe iwe. Ni sio kitu cha leo wala kitu cha kesho. Lakini mwisho wa siku yeye ana mipango yake, Mungu naye ana mipango yake. Elewa kuna vitu viwili. Na Ali ana mipango yake, alafu Mungu ana mipango yake. Mungu akisema yes, hakuna kusema ndio. Mungu akisema ndio, hakuna kusema yes. Kwa hiyo kama Mungu amesema yes, Crown FM itafika mjini vizuri sana. Lakini kama Mungu akasema hapana, Ali atafanya nini? Haiwezekani. Yeah.
Kama mdau wa hapa Tanzania ambao una support pia mambo pia, ungepewa naba opportunity ya kuweza kumshauri Alikiba, ni vitu gani hasa vizingatie kwa mwanzo? Wengi kuna watu ambao wanaanza media kwa kuchukua watangazaji wakubwa kwenye media kubwa kubwa hizi, anaweka kwenye media yake, au kuna media ambazo zinaanza kwa kuchukua watangazaji underground na nini ambao bado hawana fame kwenye game na nini, na promos tofauti tofauti kama EFM ilianza na singeli na vitu vingine kama hizo, Wasafi, matamasha na nini. Hadi unadhani aje na engo ipi hasa ambayo unaona jamii ikienda na hii itaweza kumpokea kwa ukubwa sana?
Bahati mbaya mimi sasa hiyo sio sekta yangu, mimi nitasema nini hapa. Lakini sasa mwisho wa siku mnajua mimi nakimbilia sana kwa Mungu. Ali afanye kitu chochote kile, lakini amtegemee sana Mwenyezi Mungu. Mwisho wa siku Mungu ndo anayetoa, anayepanga. Ali anaweza akaamua hata ile redio anasikilizisha mawaidha tu ya Kiislamu. Lakini kama Mwenyezi Mungu amesema ndio, ile redio inakuja kuwa namba 1. Lakini na kama Mwenyezi Mungu amesema hapana, atachukua wasanii wote, wote nini, tutachukua wasanii, achukua watangazaji wote unaona wazuri wapeleke pale.
Lakini kama imesema hapana, hapana. Kwa kitu cha kwanza muombe sana Mwenyezi Mungu, lakini ya focus namna anapotaka, abuni kitu ambacho anaona wenzake hawajafanya, yeye akifanye atafanikiwa, kwa sababu mapungufu ya mwenzio ukiyafanyia kazi vizuri, wewe unafanikiwa zaidi.
Niliona kauli moja pia alitoa, akazungumza kwamba hii itakuwa sio media ya familia. Watu wakahusisha kama itakuwa ni dongo upande wa pili kwa maana ya Wasafi pia. Wasafi ni kweli ni hiyo ni media ya familia.
Sasa mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua Wasafi ndo jumba tuseme la tension, ndo jumba la content, ndo yenyewe unajua. Nchi kitu chochote kikifanya familia ya Wasafi lazima kinakuwa ni content tayari. Yaani wale ni watu ambao wameshaitosheleza, hata Roma alishagetuambia. Wale akiamua tu wewe mwaka mzima anaweza ka trend wewe. Yeah. Kwa hiyo nani Ali alitumia neno kama madongo. Sio unajua Ali ni sehemu ambayo anaweza akafurukutia kwa Nasibu, hana pa kufanya kwingine. Kwa hiyo alizungumza ile, alikuwa na lengo la kuzungumza, lakini mimi sijaona kama wana ubaya wote, ili mradi wanafanya kitu chao kinaenda vizuri, kinawaletea faida, hamna tatizo lolote. Hata ingekuwa ya ukoo ya familia, naona iko sawa, wao wameamua kutumia content yao na inawafanya kazi vizuri mjini. Kuna shida gani hata wewe mwandishi? Nijibu, kuna shida gani?
Yaani kuna namna unaweza kana labda kama inazidi sana, kuna upande umeegemea.
Hamna kitu. Kwani wewe ulishaenda ukanyimwa kufanya chochote?
Sijawahi kusema kweli.
Sasa kwa kiko sawa, wameona upande wao kitumia inakaa vizuri. Mimi nadhani mimi imekaa vizuri zaidi. Na hali atafute tu namna gani nzuri ya kufanya radio yake ijulikane. Nasibu tayari kashampita mbali. Na unajua mtu akishakuzidi kakuzidi. Kwa kusema eti leo unafananisha radio hii na hii, ngumu hiyo.
Bado.
Bado ya.
Nilimwona pia nani, alikuwa ni Ommy Dimpoz, naye alimwambia pia hapo hapo kwenye familia, akamwambia ikiwezekana wewe bana ifanye na hiyo ya familia, kina Zabibu Kiba pale wanaenda.
Sawa ndio kama sio vibaya ukitaka uenda kwa sasa kama wana nguvu hiyo yake. Unajua nimekwambia kuna kile kitu sasa nyota na Mungu akiamua. Unajua Nasibu hata kile kitu kidogo tu tayari inakuwa ni habari kubwa. Ukitaka kuangalia Nasibu kuanzia mpiga picha, dancer, sijui dada yake, sijui hata msafisha nini, ni mtu ambaye anakuwa na content ni maarufu. Mlinzi kwa ni mtu ambaye mkubwa. Sio kwa upande wa kakaangu Ali, sina namna mtu ambaye yote kwa kawaida. Kwa nyota ile ambayo Mwenyezi Mungu anakupa. Yeah.
Nilimwona pia Harmonize alifanyaje? Alimpongeza. Akamwambia hongera kwenye hili na vitu vingine kama hizo. Lakini baadaye nikaanza kuziona comment za watu wanazungumza bana Konde Fame, Konde sijui nini na nini. Kuna haja pia Harmonize kuwa na media kwenye hili?
Kama ataona inamfaa, sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hazikatazi, anaomba kibali, anafungua media. Basi mimi siwezi kumkataza kama anaona mwenzie inamfaa na ni biashara kwake anaweza kufanya. Kwa sababu si biashara, lengo apate pesa, anaweza akafanya pia.
Unaona kabisa kuna wasanii sana kwa kila msanii ana media.
Sawa, hamna shida, tutachagua tu tunaoipenda ipi tutasikiliza.
Na kuna kupataka.
Yeah. Kwa utachagua mwenyewe kama ni burudani kwa wote, sijui hapa ni nini, sijui hamna, basi tutachagua.
Ya kwetu sote, kwetu ni kwako.
Unatulia unatulia unafanya kazi.
Okay, sawa. Tumezungumza mambo mengi sana Issa. Lolote ambalo natamani kuzungumza na Watanzania, mwezi mtukufu hapa pia tuko nao sasa hivi. Lipi hasa unatamani kushare na Watanzania?
Kwanza mimi sasa mimi nawaambia nawashukuru sana kwa sababu Watanzania wamekuwa ni sehemu ya sisi kutufanya tujulikane. Sio tu kujulikana, wanatufuatilia, sisi tunaposti maudhui yetu, lakini wao wanatufuatilia, wanatumia bando, wanatumia muda wao. Ukiona watu wa aina hiyo inatakiwa warudishie shukrani sana. Yaani hata kusema asante unaona kama haitoshi. Sababu sisi sio wasanii, sisi hatuimbi, sisi hatuperform, hatufanye nini. Lakini wanaacha shughuli zao, wanatufuatilia, sisi tunafanya biashara tu. Unajua ni ngumu sana akaunti ya mfanya biashara kukuta inafanya vizuri na ma viewers. Mimi ukiangalia video zangu za Instagram unaweza kusema mtu ni msanii au, lakini ni mtu ambaye anafanya biashara tu. Mimi nawashukuru sana na nawasihi wakaribie sana Tambuu Motors. Tuna magari ofa nzuri za kipindi cha Ramadhani, bei nzuri sana. Lakini pia tunafuturu hapa, tunafuturu kila siku jioni kuanzia saa 1 baada ya magharib sala. Wakaribie sana, iftarini bure kabisa kabisa kabisa, wakaribie. Na kikubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema, atuongezee vipato, aongezee vipato, waje wanunue magari kwetu.
Hongera sana kwenye la kufuturisha pia. Unajua ni sio kila mtu anaweza kaamua kufanya hicho kitu.
Haya, hivi ni utaratibu wangu kutoka miaka mingi nafanya hivyo. Lakini toka hata mwaka jana tulifanya hivyo na mwaka huu pia tuko hapa mpaka siku 29 au 30 inshallah biidhnillah, Mwenyezi Mungu akitujalia kufikisha salama. Yeah.
Mungu akujalie kwenye hilo.
Haya, asante sana.
Asante.